إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين، وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى وطاعته، فاتقوا الله وراقبوه، وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه على نعمه ولا تكفروه. واعلموا يرحمكم الله أن الله تبارك وتعالى يقول في محكم كتابه الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. وقال عز من قائل عليم: فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa na kuhusieni ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala kwa haki ya kumcha na tuzifuate sheria alizotuwekea na mafundisho aliyotupa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, na yeye ndio mkweli wa wasemaji, kumwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba waambie waja wangu kwamba enyi waja wangu mliofanya israfu katika nafsi zenu, msikate tamaa na rehma ya Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu husamehe madhambi yote na Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe. Hapa aya inazungumzia israfu, yaani watu waliofanya madhambi wakafanya israfu katika yale madhambi waliokuwa wakiyafanya, manake walifanya kupitiliza. Basi Mwenyezi Mungu anasema pamoja na hayo usikate tamaa na rehema zake. Huenda mtu akajiona kwamba nimeshafanya madhambi mpaka sasa imefikia mahala mimi tena ni wa motoni, sina namna nyingine. Basi Mwenyezi Mungu anasema innahu yaghfiru dhunuba jamia, hakika Mwenyezi Mungu anasamehe madhambi yote. Usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu katika imani, swala la kukata tamaa si tu kwa madhambi tuliyoyafanya, bali pia katika maisha tunayoishi.
Mjihisi kwamba labda hamna nafasi tena ya kufanya nini, ya kusamehewa, basi Mwenyezi Mungu anataka kusamehe. Ni wewe kufanya juhudi tu ya kufanyaje, ya kujisogeza na kurudi kwake na kuyaona makosa uliyoyafanya na kuyatubia na kuahidi kutokuyarudia tena. Lakini usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sifa yake Al-Ghafur ni msamehevu, Ar-Rahim ni mpole, At-Tawwab mwenye kukubali toba. Zote hizi ni sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao anakaa anafikiri kwamba mimi juu ya madhambi yote haya niliyoyafanya, nimefanya kadha na kadha na kadha, hivi kweli mimi nina nafasi mbele ya Allah ya kusamehewa? Usijiulize swali hilo, usijiulize swali hilo, bali jitupie kwa Mwenyezi Mungu ili upate msamaha wake, kwa sababu Mwenyezi Mungu kumsamehe mja wake ni jambo jepesi sana kwa yule ambaye atatubia. Na Mwenyezi Mungu anakusamehe makosa yako utakapomuomba hata kwa moyo, kwamba umetulia katika faragha, unawaza uliyoyafanya, ukajuta kwa makosa uliyoyafanya, ndani ya nafsi yako ukaahidi, sasa Mola wangu mimi narejea kwako, naomba toba kwako, nisamehe na uniongoze. Basi Mwenyezi Mungu utamkuta karibu sana. Kuna kisa cha Nabii Musa alayhi salam, alitoka na watu wake kwenda kuomba mvua. Baada ya kusali swala yao na kuomba dua haikujibiwa. Nabii Musa Kalimullah akizungumza na Mwenyezi Mungu akaenda katika sehemu ambayo anajua atazungumza na Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, mbona nimekuomba mimi mtume wako hukunijibu? Akaambiwa, ya Musa, katika kundi lako kuna mmoja kati yenu ananiasi mimi, siwezi kukubalieni mkiwa pamoja naye, na watu wako katika dhiki, wanatamani maji yashuke. Nabii Musa alayhi salam akarudi kwa watu wake akatangaza, jamani, anayejijua yeye na Mwenyezi Mungu hawako sawa, anamwasi Mwenyezi Mungu, atupishe tuombe dua tukubaliwe, yeye ndiyo sababu. Kukawa kimya, hakuna atakayetoka. Taban, hakuna mtu anayeweza kusema mimi ndio muasi sana akajitoa mbele za watu. Hata leo pamoja na kuchafuka kwetu kiimani, hatuwezi kupata mtu wa hivyo. Tukisema jamani, anayejijua yeye ni muasi na jana tu kafanya dhambi lolote lile ambalo anajua limemkera Mwenyezi Mungu, atoke msikitini, haiwezekani mtu akatoka kwa aibu. Sasa ikashindikana, watu wakaamua, hebu tujaribu kuomba, wakapewa, mvua ikanyesha. Nabii Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu alimuumba na tabia ya udadisi. Kaona hapana, mbona sijaona mtu kutoka, kuna nini hapa kimetokea katikati? Akarudi tena, ya Rabbi, mbona umetujibu dua yetu na wakati sijaona mtu kutoka pale? Akaambiwa, ya Musa, mja wangu huyo ametubu toba ya kweli ndani ya nafsi yake na akajutia makosa yake, na mimi nimekubali dua yenu. Akauliza, ni nani huyo ya Rabbi? Akasema, ya Musa, nilimhifadhi wakati ananiasi, leo nije nimdhihirishe wakati katubu, haiwezekani. Kwa hivyo toba Mwenyezi Mungu anaikubali, ni wewe nafsi yako umeiweka karibu kiasi gani na Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atakupa kile unachokitaka, kwa sababu ukikata tamaa, ina maana wewe utatopea katika maasi na hutorudi kwa Mwenyezi Mungu. Wala bi'sa mathwa dhalimin, na mafikio mabaya kabisa ya wale wanaodhulumu nafsi zao. Kwa hivyo Mwenyezi Usijipe wasiwasi kwenda mbele yake, usijipe wasiwasi. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote kabisa. Kuna mtu atasema, mimi kweli nimeshaua, nimeshafanya kadha, nimeshafanya shirki, kweli. Mlango wa toba uko wazi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu haufungi mlango wa toba mpaka itakapofika wakati wake. Sasa hivi kama uko hai na unajua wewe una makando na Mwenyezi Mungu, basi ni wakati wako sasa wa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuondolee yale mazito ulionayo. Mwenyezi Mungu anasema kwa hakika tumemuumba mwanadamu kwa haki. Mwanadamu kaumbwa kwa haki. Kwa hivyo mwanadamu akienda katika batil ameenda kinyume na maumbile yake, na mwanadamu akienda kinyume na maumbile yake, basi anaishi katika tabu kubwa ndani ya nafsi yake. Kwa hivyo ndugu zangu, tunapokuwa katika hali kama hizo, tumuombe Mwenyezi Mungu atuongoze. Tunapokuwa katika dhiki za maisha, tuwe na subra. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Rabbil alamin wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa nashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imam al-anbiya wal mursalin wa afdalu khalqi llahi ajma'in. Amma ba'd, fa ya ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kitabu chake kitukufu, qalu basharnaka bilhaqqi fala takun min alqanitin. Na kwa hakika akaambiwa Mtume, na kwa hakika tumekubashiria kwa haki, basi usiwe pamoja na wenye kukata tamaa. Swala la kukata tamaa limeharibu mustakbal wa watu wengi sana, limeharibu maisha ya watu wengi sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaahidi kutuambia kwamba sisi tutapita katika mitihani, na hili kila mtu anapaswa alifahamu. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Al-Baqara, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wa bashshir as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muflihun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kasema, kwa hakika tutakuonjesheni, tutakuonjeni, tutakuingizeni katika mitihani ya hofu. Kama sasa hivi tulivyo, tunaishi kwa hofu. Tumefika mahala leo tunaogopa kupeana mikono kwa hofu. Tumefika mahala kuna baadhi ya ndugu zetu Waislamu wamefunga kabisa kuingia katika misikiti, hata katika swala za Ijumaa kwa hofu. Tumefika mahala leo Waislamu tumekuwa tumebananika na mambo yetu, kwa sababu sisi Waislamu kila jambo, kila ibada Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaitilia baraka kwenye jamaa. Sasa mikusanyiko inapokataliwa au sisi Waislamu tunapoogopa mikusanyiko, Hofu hii imesababisha upungufu wa mali, watu wanashindwa kufanya kazi, watu wanashindwa kulima, watu wanashindwa kadha. Wanaqsin min al-amwal wal anfus, watu wanakufa vile vile, wathamarat, na mazao. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwisho anasema wabashiri sabirin, basi wape bishara njema wale wenye kusubiri. Watu gani hao? Alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, wale wanapofikwa na mazito, wanapofikwa na misiba. Sisi tuna tabia moja, akifa mtu ndio tunasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, lakini hili neno linatumika sehemu nyingi sana, nyingi sana, kwa sababu chochote kile ambacho kinakutolea amani katika nafsi yako ni msiba. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, wale watakaosubiri ndio watakaofanikiwa. Kwa wale ndugu zangu, ikiwa pamoja na mimi tulioko katika magumu ya maisha, la taqnatu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kuwa na subira, kuwa na mategemeo. The last thing to lose in human being is hope. Kitu cha mwisho mwanadamu kumfika katika maisha yake ni ile kukata tamaa. Ukishafikia mahala umekata tamaa, umekwisha. Lakini tujifunzeni kuwa na matumaini. Tazama, mtu anafunga mchana toka asubuhi mpaka jioni, njaa inamkaba kweli kweli, mpaka kuna wakati mtu mwingine anashindwa hata kuinuka, anaona uvivu kwa hali ya njaa aliyokuwa nayo. Lakini yale matumaini kwamba magharibi itafika na atafuturu hayawezi kukatika, yapo. Ndio maana anapata courage ya kusubiri time ifike. Sasa na sisi tuisubiri ahadi ya Mwenyezi Mungu baada ya subira kuifanya. Nini ambacho kitatokea? Tuwe na yakini ndani ya nafsi yetu, kama mwenye kufunga alivyokuwa na yakini kwamba magharibi itafika tu, iwe isiwe. Basi na sisi tuwe tuna hakika ndani ya nafsi zetu, kila mwenye dhiki basi faraja ipo, itakuja. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna an-nasra ma'a sabr, hakika ushindi au mafanikio yako pamoja na subra. Wa inna al-faraja ma'a al-karb, na faraja iko pamoja na matatizo, iko pamoja na dhiki. Wa inna ma'al usri yusra, na kwa hakika baada ya dhiki ni faraja. Tukiwa na moyo huu, tukiwa na yakini hii, basi magumu yote katika maisha yetu yatakuwa ni mepesi. Inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki ni faraja. Tukiwa na imani na yakini na maneno ya Allah na Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hatuwezi kukata tamaa. Tunajua juu ya dhiki tulizo nazo, juu ya matatizo tuliyo nayo, basi faraja ipo karibu na sisi. Tusikate tamaa, wala tayasu min rahmatillah, msikate tamaa na rehema ya Mwenyezi Mungu. Kwa hakika Mwenyezi Mungu hawapendi wale wenye kukata tamaa. Wa inna Allaha ma'a sabirin, na Mwenyezi Mungu yu pamoja na wenye kusubiri. Hadha wa sallu wa sallim ala imamil mursalin wa qaidil ghurri muhajjalin. Faqad amarakum Allahu tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala azza qailan alima, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وانعمت على سيدنا.
Asqina min